Nini?
Mtumishi, huyu ndugu yangu yani ana matatizo, nakwambia kakaa kichaa, anapiga watu huko kuona mpeleka Mirembe hapa.
Kwa hiyo ana matatizo ya akili.
Ah, mtumishi huyu ana matatizo ya akili na kapiga watu wengi mtumishi.
Anga, hebu nisikilize bwana. Kwa Bwana hakuna anayoshindikana, hebu mshushe tumwombee.
Mtumishi. Mtumishi kapiga watu wengi huyu. Yaani mpaka nimemfunga hivi mtumishi kimbembe huko.
Huyu hebu nisikilize Anga, ndugu yangu. Kwa Bwana hakuna anayoshindikana. Anaitwa nani?
Anaitwa nani? Anaitwa Shaibu Shaibu.
Kwa hiyo na huu mdomo anafanyaje watu?
Eh?
Huu kumfunga mdomo hivi.
Yaani mtumishi asipokung'ata basi mtumishi anapiga huyu.
Anga, najua familia mmefadhaika kumpoteza ndugu yenu kwa kichaa, lakini nakuhakikishia Anga, kwa imani sawa, huyu anaenda kuwa mzima na umpeleki Mirembe na utarudi naye nyumbani akiwa mzima.
Sawa mtumishi, haya.
Wewe ngoja. Kijana unaitwa nani? Shaibu. Unaona? Njoo, njoo, usikae mbali, njoo, njoo, njoo.
Naam.
Huyu hapa. Unaitwa nani kijana? Shaibu. Safi. Sauti ya mamlaka hiyo. Naenda kumfungulia, utapiga magoti, nitakuombea na akili zako zitarudi.
Mtumishi.
Umeelewa? Huyu sio kwamba nyinyi mnakaa imani, shida ni imani. Piga magoti kijana wangu. Ni vijana, shetani anawateka nyinyi kwa chukua akili. Lakini moja kwa moja sikiliza, hawa vijana wanatekwa na shetani, nguvu za shetani. Huyu wewe nani sasa kupiga magoti?
Mtumishi, mimi mbona nakimbia?
Kwani wewe unafanya nini?
Nakimbia.
Basi ndio tukimbie baba.